Hawalali nayo. Hiyo ndio shida sasa. We kienyeji wote tuanze makeup. So we want to appreciate watu wa makeup kama mimi, twende. Wale makeup tulipaka mdomo peke yake. Wale tunatembeanga na perfume na tuchiweki, twende. Wale makeup imewakataa kabisa. Hata tumehubiri wanasema hii itaisha saa ngapi tuachane na wale wanaamini they are beautiful the way they are, twende. Wale wameshuka sister locks, dreadlocks, wenye hawana time na maisha yao, twende. Wale wameshuka nywele weave in the house, we celebrate. Wale wameshuka pora uai, pora uai, hawajui hata ni rasta inawatoa ama ni nywele gani. Anafika saluni anaambia Kenya utaona itanitosha, twende. Wale wameongeza flower kwa kichwa, flower sijui, oh, hiyo ndio itawekwa baadaye. Oh. Wale watu wa flower, we need to appreciate you. Sio rahisi kuwekelea kitu kichwa alafu mkono upeleki huko, twende. Wale wako na flat tummy, we always appreciate flat tummy. Mungetaka kukua barabara mungetuambia twende. Wale wako na tumbo na iwasumbui, tumbo ni yao, na wanasema Kenya nitaenda naye mbinguni, nikikufa nitaenda naye kaburi, ni Kenya iko kwa tumbo. Tumbo yangu muachane nayo, hapangi kureduce na anafurahia tumbo yake, twende. Wale wamefinya, wako na tumbo lakini wameng'ang'ana ifinyike, twende. Wale tunang'ang'ana kureduce weight, we need to appreciate you ladies, twende. Wale wako natural, kutokea nywele ni natural, kila kitu ni natural, we appreciate. Wale wako na specs, tulisema you are using money to see us, twende. Nani si appreciate? Eh? Ku? Oh, nywele short. Wale wamenyoa nywele na wako to consult na sio wanaume, twende. Wale wamevaa trosa na walijua ni mkutano ya kanisa, wakaingililia trosa, twende. Tumewaona. Wale wamemachisha kutoka kichwa mpaka miguu, twende. Na wale hawana habari ya kumachisha, pora nguo imeingia kwa mwili na imefunika uchi, twende. Na kuna wamama wamefunga vitambaa, tunawaheshimu sana. Na Biblia inasema funikeni kichwa yenu mkienda kwa maombi, twende. So nimemaliza. Tafadhali wale wa heel shoes, wale wameng'ang'ana, wanachokesha, lakini wanasema my God, let's appreciate them. Watu wa flat shoes, dolly shoes, tunajua mpaka bei, twende. Tumeshukuru sana. Let's go to the word of God. I have few minutes to. Wale wamepaka makucha tafadhali. Yeah. Yeah. Ngine walipaka mbili imetoka, imebaki tatu na bado wanatembea. You know, you are struggling. You are really a hero. Makucha inatoka unarudisha. Aki wewe. The book of 1 Samuel chapter 21 is where we are getting the verse. Thank you, Lord. Let's pray. Father God, in the name of Jesus, I pray for your spirit to intervene in this meeting. Speak, Lord, in your way. Speak to this every lady in this conference, every brother who is here. Speak to us, Lord. And the time that I'm standing before them, may your word have a meaning in their ears, and may your word have a space in their hearts. Lord, I want to pray that we may operate in an open heaven. Bless us all in the name of Jesus. And somebody say amen. Tunapongoja kupewa 1 Samuel chapter 21. I want to say thank you so much. I don't know, this might be my last time standing here. I will still have time to stand? Okay. All right. I would want to say thank you. Nilitaka tu kusema asante. Asanteni kukaribisha mimi mtoto wa Baringo, mtoto wa Western, mtoto wa kule Nandi County. Na mnajua nini chameni, mimi sikukuja na gari.
Breaking news, nilikuja na ndege. Yeah. Thank you, Pastor Pauline, for paying my flight. Yeah, nowadays I operate flights. Niko tu boarding in. I have just landed. Mama, thank you. Simama tu nikushukuru mama yangu. Kama sitaweza kukushukuru enough, I say thank you in front of all these people. Thank you for considering me to be in the conference of 2026. Many are good preachers in this country, but you say, let Celine come. Mom, thank you so much. You trusted me. You believed in me. It is not easy kukubali watu kutoka bara wenye wameparara. Thank you mama kwa kunikubali. Chameni, thank you. I'm so humble. Sijui nitakupea nini, nasema tu thank you. We will welcome you to Nandi so that I revenge what you have done to me. Thank you so much. Na asante kwa daddy in absence of dad, thank you so much. Reverend Cheruiyot, mama wetu, simama mama, amenishughulikia sana, ni dada yangu kutoka kule. Thank you mom. Tuliposhuka tu alikuwa hapo akiningojea. Thank you mom, you mean a lot to me. Asante sana. Guess what, brethren? Nilipo land, when I just landed, I was taken to a big hotel here in Mombasa. Hoteli inaitwa Sapphire. Hey! Yaani ukiwa kwa reception unapewa vitu kukunywa. Mimi nilisema bado iko, nikaambiwa ni klasi moja. Hey, kelele ni mingi. Chameni, thank you so much. Nimelala huko, nimekaa na wasungu, nimekaa na starehe mingi sana. Kitanda ni kubwa sana. Mpaka nilijipanga, nililala hapa mpaka saa 5, nikapenduka katikati mpaka saa 9, ndio nikamalizia mwisho. Siwezi waste resources. I can't, I can't. I can't. I can't waste resources. I can't. Tulipoenda laini ya buffet, mimi nilirokota kila kitu. Na nikaambia tumbo yangu, wewe jipange, nimekupea. Panga ile utadigest kwanza na ile itafuata, it is none of my business, mimi ni kukuweka. Jameni, niliweka. Nilipata vitu kama maziwa, nikasema hata hizi chai ona. Nikapata vitu. Kufika kwa meza, kumbe nimechukua viazi yote, kumbe nimechomwa, imechemushwa. Kama kuna kitu umefanya ni kutoa ushamba kwangu. Thank you mama, kuniweka hoteli kubwa. Mimi nilizunguka kurokota kila kitu. Chukua juice, nikachukua soda, nikachukua maji, nikachukua chai. Yaani nikajiambia, ukipata opportunity, use it. Hey, mimi nimeshukuru. Hoteli mama, ama ulionaje hiyo hoteli? Room ni kubwa. Mpaka nikauliza, mpaka iko na balcony, chameni. Mimi tu nimepiga picha nikiwa juu nikiambia watu ndio kuondoka. Mungu akubariki. Thank you so much for doing good to me here in Mombasa. When you come to kule bara, I will revenge what you have done to me. Thank you for security. Ai, kuna mama amenibariki sana. Simama mama yangu, simama. Yaani huyu amekaa security yangu. Na anahakikisha vitu yangu. Mama ubarikiwe sana. Hiyo moyo uko naye. Uko na sura mzuri nje mpaka ndani. Na uko figure 8. Ai. Jehova wa Mungu ambariki. Hey, I can't, siwezi shukuru ya kutosha, nasema kila mtu asante. Hata nyinyi kuketi na kunifurahia. Amen. Unajua watu kukusikiza sio kwamba wamekosa kazi. Somebody told me when you are given a platform, wale unaongelesha sio wajinga. They are not foolish that they have come just to listen to you ati hawana kazi. We are here professionals. We are people who are great in this nation. But sitting down and listening to me, it is the grace of God. Brethren, somebody told me, if you are not grateful, you are a great fool. Me, I'm grateful. I'm grateful for giving me opportunity. Kuzungumza na Mrs. Oracle, wacha niwaambie, nyinyi hamjui. You don't know this woman. Wengine tunatamani tu kukaa karibu na yeye. Hata nilimwambia jana, wewe hubiri, nataka tu nikusikize. Na akakuja kunihubiria yote. Mom, thank you so much. I've been looking for an opportunity to meet you. To meet you. To serve in one pulpit, it is an honor. And to meet even your husband. Ooh, mom, you are a great woman. To girls like us, you are impacting us.
You don't need to preach many years to us. One preaching is enough. And I have changed from yesterday. I am your student. Let's celebrate our mom. Amen. Let me tell you women, kuna watu unafaa tu kukutana na hawa. Sio hata kuongea mingi, kukutana na maisha yako imebadilika. I met with mom yesterday, nimeanza kuchange mambo ya diet. Kukula sasa nimepunguza kierere ya kukula, aliniongelesha. So next year time like this, Pastor Rachel, please invite me next year so that I be a testimony. Hiyo ndio vile napanga nikaribishwe tena. Mom, there is something that Rachel said, nimekubali 100% that sometimes God is using you to specific people. And I really waited for many people to be blessed until I realized I was the one. You came for my life. Ameniongelesha jinsi ya kureduce weight. Nilikuwa mkubwa kuliko hii. Tafadhali. Kwa hivyo hata kufika hapa ni neema. Unajua saa zingine unaweza ingililia mtu useme mbona ang'ari? Hata kufika mahali yako ni kazi imefanyika. So kazi imefanyika, but I will still keep whatever you have told me. In Jesus' name. Sema utaweza. Simunitie moyo. In Jesus' name. Kama makeup imenishika, ni nini haitanishika? Hata utajiri, haki itanishika. Semeni amen. Munibariki wote, munibariki like this. Hey, I feel good oh. Mnataka nihubiri ama niendelee tu kuongea kunihusu? Nimemaliza. Simubarikiwe sana. Wacha nihubiri kidogo, ninene na hawa mama kidogo, Mrs. Oracle, and then we give women an interaction moment kidogo. Wamama nimewapenda sana. I know I have people who are following me hapa na pale. Sasa leo mtafuata mwenye mnamjua. Si ni kweli? Nimependa hapa Mombasani hakuna haraka. Hata lunch inaweza kulwa saa 10. Yaani nimewapenda vile mnafanya tu vitu. Yaani tumekula breakfast saa 6. Hakuna shida hapa. Ukiwa na haraka rudi barani. So mimi sina haraka tena, niko pia naenda pole pole. Hata sapa tukikula saa 6 usiku niko tayari. So nimefurahia vile mnafanya mambo. Alafu kila mtu hapa ni beautiful. Mimi nilijiuliza Mungu, Mungu ulisanya tu sura ngumu ukaleta huko. Niko na kesi na Mungu. Lakini mumeng'ara wa mama, you are so nice. You are so beautiful. Say amen. Mimi nilijiangalia kwa kioo mara 3. Baada ya hii makeup nimeenda nikachungulia, nikaogopa, nikarudi. Niliporudi ya pili nikaconfirm ni mimi. So hii ndio vile nitakuanga. Msoee hii uso. Naambia wale wa nyumbani, sio nyinyi. Mwingine anasema hasa kwani ameng'ara sana. Hii ndio kung'ara kwangu, sio kwako. Your problem is not my problem. First Samuel chapter 21 and verse 1. Allow me to preach. I've been a pastor for 18 years. I also am also a mentor. I'm also a motivation speaker. I'm also a women rep for NCCK. I also do what? I am also working with county government of Nandi in finance. I'm also doing what? I'm also doing family life therapy. I'm also a wife. I'm also a mother. Niendelee nisiendelee? Tusome Biblia, wachana na vitu mingi. Stress ni mingi dunia hii. Weka Kiswahili. Sasa utashinda ukisema vitu mingi. Kwani ulitumwa kujieleza? Tusome second Samuel, please, sorry. Second Samuel chapter 21, Second Samuel, Samueli wa pili 21 mstari wake 1, na nitaruka haraka kwa sababu ya wakati.
My sister Rachel, I will honor the time that you have given me. I'm good in time. I will honor that. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka ngapi? Mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema ni hivi, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu. Kwa kuwa aliwaua Wagibeoni. Kwa nini aliwaua hawa? Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni, akawaambia, basi Wagibeoni sio wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia. Lakini Sauli akajaribu kuwaua kwa ari kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Kwa hivyo covenant ilivunjwa. Baada ya covenant kuvunjwa, nini ilifanyika? Tuendelee studio. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, na watendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakasema nini? Si jambo la fedha, hatutaki pesa, hatutaki dhahabu, lililo kati sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena, hapa ndio kuna mama anataka kutokelezea, mtakayonena ndiyo nitakaowatendea ninyi. Oneni kenye waliomba. Ona kenye waliomba. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Aha, tuendelee kidogo. Basi na tutolewe watu 7 katika wanao, nasi tutawatundika, tutawaweka kwa msalaba, tuwaue, tuwaweke kwa msalaba mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema nitawatoa. Ehe. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi. Huyu ni mjukuu ya Sauli, mwana wa Sauli, kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani. Msisahau Yonathani aliokoa Daudi wakati alitaka kuuawa. Tuone ni nani wanatolewa kuuawa, watoto 7. Aha, ni ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti haya waliomsalia Sauli. Huyu ni mpango ya kando ya Sauli, mama Rispa, Amoni na Mefiboshethi na wana watano. Kuna watoto watano wa binti Merabu binti Sauli. Hawa ni watoto walizaliwa nje ya ndoa, watoto wasio na haki na urithi kwa familia, ndio walitolewa kuuawa. Walitoa watoto wawili wa mama Rispa ambaye aliolewa. Sauli alioa wanawake wengi sana. Kwa hivyo baadhi ya mke mwenye hakukuwa halali ni Rispa. Kwa hivyo watoto wake wangapi? Alafu wakatoa watoto 5 ya msichana wa Sauli mwenye alizaa watoto nje na akaleta watoto kwa boma. Hao ndio waliuawa ili kupatanisha watu. Ile mfalme uko wapi? Aliyomsalia Daudi, Sauli, Amoni na Mefiboshethi na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomsalia Adrieli mwana wa Barzilai Meolathi. Tuendelee tuone maisha moja ya mama moja ambaye amebariki moyo wangu sana. Akawatia mikononi mwa Gibeoni na wakatundikwa, wakauawa, wakuwekwa milimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja, wakauawa siku za mavuno, siku za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Tuone mama moja anaitwa Rispa, baada ya watoto yawe kuuawa alifanya nini? Naye Rispa asiyekuwa bibi halali akatwaa nguo ya makunia akajitandikia mwambani mahali watoto wamesulubishwa, tangu mwanzo wa mavuno hadi waliponyeshewa mvua toka mbinguni. Wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Mama akasema, ingawa wameuawa, lakini nitakaa na hawa, maana tumaini langu la mwisho imeondolewa. Naye Rispa, kisha Daudi akaambiwa na watu Ya kwamba kuna mama anakaa kwa mawe akichunga maiti aliyofanya huyo Rispa binti Haya Suria wa Sauli. Tuendelee. Akaenda Daudi akaitwaa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani. Msisahau Sauli hakuwa amezikwa vizuri na Yonathani, mifupa yao ilitupwa, mili yao ilitupwa na haikufanyiwa ile inaitwa send off, mazishi ya maana. Nini ilifanyika? Baada ya Daudi kusikia ya kwamba kuna mama amekaa na watoto misoka. Mama huyu alikaa na watoto yake miezi 3. Kwa hivyo aliona manyama ikitondoka msalabani. Huyu mama mzee akasema, Daudi aliposikia kuna mama anachunga maiti akasema basi, akaenda akaitwaa mifupa ya Sauli ya Yonathani mwanao mkononi mwa watu ya Yabeshi Gileadi walioiba katika njia ya Bethshani, hapo Wafilisti walipoutundika katika siku hiyo walipomuua Sauli huko wapi? Gilboa. Nini ikafanyika? Tuendelee. Naye akaileta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe, nao wakaisoa mifupa yao waliotundika, wakafanyiwa mazishi ya heshima. Na nani pia? Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na ya Yonathani mwanawe katika nchi ya Benyamini huko Sela, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoamuru mfalme, na baadaye Mungu aliridhia hiyo nchi. Na kanisa waseme amen. Mungu Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Zungumza kwa hii mkutano kupitia storia ya Rispa. Kwa jina la Yesu naomba, sema amen. Jana tulijifunza mama anaitwa Jael, na Jael alikuwa mama aliyeolewa halali, na huyu mama alipigana vita na tukaona yale ilitendeka. Leo nataka tujifunze mama mwingine ambaye mama wetu alitufunza jana kuhusu mavazi, na akasema ya kwamba mavazi ile mabaya inafaa kuondolewa na mavazi mpya kuvaliwa. Sasa Biblia inasema huyu mama anasema kulikuwa na agano kati ya Sauli na Wagibeoni, ya kwamba ingawa vita iko, lakini Wagibeoni watapewa sehemu kwa Israeli, wakae kwa mipaka, wasije wakauawa. Lakini hiyo agano, wakati Sauli aliweka hiyo agano, ilikuja kuvunjwa wakati ya Daudi, na kukatokea njaa miaka 7. Baada ya muda mrefu Daudi akauliza, ni miaka 7 ama ni miaka 3? Ni miaka 3. After every 3 years kuna njaa. Daudi akasema tumuulize Mungu ni nini imetendeka. Walipoomba wakaambiwa kuna agano ilivunjwa, maana Mungu anaheshimu agano. Sema amen. I'm about to give you something, a revelation that God gave me tonight. Na baada ya kuuliza akaambiwa kuna sheria ilivunjwa ya kwamba Wagibeoni wasiuawe na wasinyang'anywe mali zao, na hiyo ilivunjwa. Na hivyo basi kwa sababu imevunjwa, hivyo basi inabidi hiyo kitu irejeshwe. Ndio sasa agano ikirejeshwa, sasa Mungu aiondoe ukame. Basi Daudi akaenda kuwauliza Wagibeoni ya kwamba tuwapee nini nyinyi ili turudiane na tukue kwa makubaliano. Wagibeoni kabisa, kama wakale wako hapa tunasema Chebioni, Wagibeoni ni wenda simu kabisa. Badala wangeuliza pesa, wakauliza wakasema mtupee watoto 7 tuwaue na tuwaweke kwa msalaba. Tukishawaweka kwa msalaba, basi tutarudi kufanya maagano. David hakukuwa na otherwise because alisema Kenya mtaitisha. Walipoitisha watoto 7, wakaketi wakasema ni hawa ni watoto gani watatolewa kwa boma ya Sauli. Mtu wa kwanza kukumbukwa ni mwenye hana haki ya kukua kwa hii boma ambaye ni Rispa. Bila kuomba ruhusa huyu mama, wakachukua watoto yake wote wawili wakawakata. Wakachukua mtoto 5 ya mama moja mwenye alizaa watoto yake nje. Hata sijui kama aliolewa. I think this was a single lady. Wakachukua watoto, hawakubakishia hata moja.
Nilijiuliza, si hawa watu wangebakishia kila mama hata moja, lakini kwa sababu ya kutokuwa na haki wakanyang'anywa the last hope. Na walipowekwa kwa msalaba, msichana wa Sauli ambaye watoto yake 5 waliuawa, yeye alitoroka. Sijui alikufia wapi huyo mama, I'm still doing her research. Mama huyo anaitwa Rispa akasema, kweli sina haki ya kukaa kwa hii boma, lakini tumaini langu moja ilikuwa ni bwana Sauli ambaye amekufa. Tumaini yangu ya pili ni hawa watoto yangu wawili wanaume. Jameni, kwa sababu mmewaua, nitawafuata hata kama wamekufa ni wangu, hata kama wako kwa msalaba. Let's pray together so that ikuwe tamu. Hata kama wameosa ni wangu. Hata kama mtaweka msalaba, I will identify myself with my hope. Akachukua gunia akasema, sitalala kwa starehe na watoto yangu wako kwa msalaba. Akasema, sitawaenda kukaa na hawa msalaba, lakini nitawaona wakitondokwa nyama kwa msalaba, sitawawacha. I'm talking to a woman mwenye anasema hata kama watoto wamevuta bangi, hawa ni wangu. Hata kama ndoa inaharibika, situongee wa mama. Hata kama wamechanganyikiwa, I will not leave them until I see justice be done. Hey! Najua hii si ujumbe ya kupiga nduru, maana ni ujumbe inakusa sana. I prayed yesterday and I really cried. After we have taken our dinner, I went to the room to study this word. And I saw a woman who said, yes, I don't have hope, but I will stay with the remaining hope. Hawakuombea wafufuke kwa msalaba, lakini alisema nitachunga ndege wa angani wasikule nyama zao. Nitachunga hawa mbweha ya mwituni isibebe mifupa yao. Akatandika kwa mlima, kwa mawe kunia, kisha nalala akitazama. Mama yule mwingine aliyenyang'anywa watoto yake 5, huyu alitoroka akarukwa kichwa, mental what? Akakuwa na hiyo mashida. Sasa huyu akalala juu ya mawe akitazama watoto yake, akiwaita majina ya kwamba ingawa mmesulubishwa, I remain your mother. I remain your mother. Eish. Wamama wanaosema ndio wananiambililia mambo mingi, lakini ni nyumba yangu. Yesu anasema watoto wamepotea, lakini sitawapeana, ni watoto yangu, nitalia mpaka jambo itendeke. Wengine wakiachilia wao, wakisema wacha tu waandikwe msalaba. Mwingine anasema sitakubali, wote waliolala hapa ninatangaza wamebarikiwa. Somebody shout amen. You know what happened? Mama huyu akiwa analala, anaona ndege ikikuja inataka kuchukua nyama, anawafukuza. Inzi wakijaa juu yake, anawapepetea. Wako kwa msalaba. Na baada ya miezi 3, habari ikafika kwa mfalme. Mama alivumilia harufu yote. Akasema ingawa wameosa, ingawa aje harufu inatoka. Sikiza mama, ingawa hawajali watoto yako, just say ni wangu. Hata kama wamekuachilia na watoto yako. Some of you mlikuwa mmebarikiwa wakati mzee alikuwa. Wakati mzee aliondoka, walianza kukuwekelea kwamba wewe ndio uliua mzee. Na kweli kabisa hata ukiangalia wewe ndio ulimpangusa mpaka machozi ya mwisho. Sikiza, Rispa akasema hata wakisema kile watasema, watoto ni wangu. Sema amen. Baada ya miezi 3, Biblia inasema na mfalme akasikia ya kwamba kuna mama analia juu ya mawe. Mfalme akatoa oda, akasema na huyu mama kilio chake imesikika na tumeelewa. Kitu ya kwanza, hawa watoto wote watolewe kwa msalaba, Kisha wapewe mazishi ya heshima. Na sio hawa peke yake, hata Sauli mwenye alikuwa ameoa huyu mama mpango ya kando, kupitia huyu mama, huyo mzee apewe pia mazishi ya heshima. Na sio peke yake, hata kijana yake Yonathani wazikwe kwa mazishi ya heshima. Despite of this woman hakukuwa na haki ya kukua iboma, but he restored the dignity. Alirejesha heshima. Alirejesha heshima kwa boma ya mfalme. Ingawa alionekana ni dhaifu, alionekana hana haki yeyote, but God uses this woman to restore the dignity, to restore the respect, to restore the integrity. It doesn't matter how you look like today, God is using you to restore a dignity. Mungu anakutumia kurejesha kilichopotea. Mungu anaitumia wale hawana haki yoyote. May God use widows. May God use single ladies. May God use you to restore. Oh yes. Keti chini nikwambie vitu tano. Rizpah. Karibu sana Reverend, we are talking about Rizpah. 2 Samuel chapter 21. Oh, somebody is blessing me. Hii ni yangu direct, ama? Hii ni yangu direct. Hivyo ndio vile itaenda. Jesus. Jesus, Jesus, you are doing it. Oh. Somebody say amen. Huyu mama ingawa hakukuwa na haki yeyote, hakukuwa mama wa kujulikana, hakukuwa mama mwenye alieleweka kwa ndoa. Some things can happen to women mpaka hata ueleweki ni single, ni widow, ngoja ameolewa. Let me tell you the truth that hurts more that people denies. The truth that people denies in this world is that the loneliness in marriage is more hurting than the loneliness when you are alone. Some women are in marriage but they are all lonely. Some women are in marriage but they are widows. Tuko na wajane wawili Kenya. Tuna wajane wenye wazee walikufa. Hiyo inajulikana mpaka Biblia. Alafu tuna wajane wengine wako hapa, mzee yuko hai, lakini anakaa mjane. Ndio watoto wasome ni mama. Watoto wavae nguo, hata ndio wakule, ile rent ilipwe, si tuendelee. Mpaka mama anakaanga anasema ni nini imebaki mimi si mjane? Hata wakisema wajane wasimame, unasikianga kusimama. Yaani unajiuliza kukua mjane na kukua mzee kuna tofauti. Listen, huyu mama alikuwa mbali katika mambo ya ndoa, lakini kwa kukamamavu yake she decided, listen to this, we see and say true love does not abandon people in darkness moments. Rizpah remained faithful to the sons even in death. Haijalishi vile ulivyo. You can be a woman totally confused. Ukisema nimeolewa, hauoni kama umeolewa. Ngoja kwanza. Umeikaa hivi mpaka unajiuliza, am I married? Wamama mbona mnakaa ni kama mnakaanga mbinguni mkikuja lunch? Umeikaa hivi mpaka unajiuliza, what is marriage? Umeipitia shida mpaka una Google how to be a strong woman. Have you ever reached there in life? Reverend, let me give you a surprise. Breaking news. A woman can be married for 40 years by two men. Mama ana uwezo ya kuolewa miaka 40 na wanaume wawili. Let me show you. Kuna mzee anakuanga hapa kwa kichwa mwenye hajawahi fika. Na huyo mzee ni very caring. Wamama oye.
Mzee mwenye mkitembea mahali atakushika mkono. Mzee mwenye atakukuwa na kuhug every in corridor. Uko na huyo mzee kwa kichwa. Asituongee wa mama mwenye so caring, ukiwa mgonjwa anaomba off kazini. Ukiwa karibu unajifungua anakaa kwa mlango akikusikiza. Yaani tunakuanga na huyo mzee kwa kichwa. A so caring husband. Alafu kuna hii mzee anatembea kwa miguu. Those are two different people, totally different. That is why unaweza pata mama akupendi 100%. Na unajiuliza anapea nani mapenzi yake? Kuna kuanga na mzee hapa. Na that man is so good. Wamama oye. Yaani ukikanga una imagine unasema huyo mzee, imagine tuseme sasa tumeenda town, ananiambia chukua kenye unataka. Huyo mzee imagine ananiletea flowers. Huyo mzee. Wamama, umai kuwa na mzee hapa mwenye I exist? That is why when I teach women, I tell them the only remedy wa mama, breaking news, huyo mzee hatawahi fika. Ndio naambianga wa mama, the only remedy is you to reconcile the man in the mind na yule anatembea. Weka akue mzee ngapi? La sivyo utakuwa na wazee wawili kwa kichwa. Kuna yule ako kwa kichwa ni mzee mzuri sana, alafu kuna hii anatembea totally different. Wamama oye. So maisha ya Rispa inatuonyesha hata kwa mashida, true love will never abandon people. Wamama tuwe na mapenzi ya ukweli hata kwa watoto wetu, hata wakiwa chini, tell yourself they are mine. Hata mzee akiharibika ni yangu, hata kama hajaokoka, mbona hutaki kusema ni yangu? Hata kama anaanya, mbona unataka kupeana? Si ni yako? Hata kama hakuhaka asubuhi. Na jana tulisema huyo, kwa hivyo unajiambia huyo ni yangu. Say amen. And so Rispa anabaki mwaminifu kwa watoto wake. Inatuonyesha ya kwamba let us stand by those whom we love even during pain and even in cry. Niliambia wamama mambo ya mapenzi ya mdomo saa zingine tuache. Saa zingine ni mapenzi ni kwa matendo. Oh pastor, tunakupenda. Maileta nini? Oh pastor, wewe ni unatubariki. Wewe umaibariki pastor? Sijasema hapa, nasema wa huko kwetu. Mkiona vitu mbaya naongelelea sio ya hapa Mombasani. Sometimes kuna watu wanahitaji hata usimama ama kwa uchungu. Imagine mtu ni mgonjwa alafu ukimpata amepona unasema kai, oh, ulipona. Ilikuwa karibu nikuje kabisa. Ilikuwa nikuje hii wiki. So what happened? Stand with people even in pain. There is some people they don't need money. Some people need your presence. Watoto yako hawahitaji pesa yako, wanahitaji uwepo. Your children does not need your presence, he need your presence. Sijui kama nimeongea. Inaruhusiwa mtu akuja hapo chini? I can come down. Sasa nilikuwa nafanya nini hapa juu? Na nimefanya makeup. Oh. Wamama oye! Some people, yes. Nisipanguse, nivumilie kuwa Mkenya. Oh, nafanya hivi, oh hivi. Hii vitu iko na sheria, mtatesa hii kienyeji kai. Jehova. Sasa napepeta kwanza ndio niendelee ama? Oh, unanipelekea huko. Wacha tuache pulpit ya Reverend huko. Number 2, one person persistence can inspire leaders to act. Do you know, Daudi aliposikia kuna mama moja, hakuuliza kama aliolewa ama hakuolewa, lakini alisema na haki itendeke. You alone, you can bring justice to some people. Wewe peke yako, you can be a voice to voiceless women.
Mniruhusu sana tange tange. Hii leo ni siku ya mwisho. Sikia wa mama, usisonge. Unaweza kuwa sauti ya wale wa mama wana sauti. Unasema sina pesa, sina sauti, lakini nitaongea. Sitakubali wa mama wanyanyaswe. Na ngali niko hapa, nitatetea wasiojua kujitetea. I will be a voice to voiceless women. Listen women. Unajua huyu mama watoto wameanikwa msalaba, watoto ngapi? Ngapi? Wake ni ngapi? Lakini amelala kuchunga watoto wo. Na mfalme aliposikia alisema wake peke yake ama hata ya yule mwingine? Si watoto wote wapewe send off mzuri. One woman can cause the nation to do something. Sema amen. One prayerful woman can change Mombasa. Come on, ladies. We don't need many women rep in Mombasa. We only need one. Amen. We only need one woman who is used of God to bring dynamic and change in the world we are living. And I said, women, and I want to repeat, time to be seen and not to be heard is enough. Tunaonekana tu kama maua. Time to be seen and not to be heard, enough is enough. We must be seen. Hey! I refuse to occupy space. I refuse to come kuota jua. Sikukuja dunia kuota jua. Sikukuja ku occupy space. My voice must be heard. My voice. Munifunge miguu, munifunge mikono, lakini sauti yangu itasikika. Itasikika. My voice. Say my voice. My voice. My voice. Itasikika. Naweza kuwa si kuolewa. That is none of my business. Naweza kuwa sina watoto. None of my business. Inaweza kuwa sipendwi mpaka nalambwa. None of my business. But I am saying my voice. Sauti yangu lazima itasikika. Sitaonekana tu ni kama nimekuja kuoccupy space. I have come to bring impact. Say amen. I want to finish. Number 3, dignity matters. Even for the forgotten women. Hata ukiwa umesahaulika, act with dignity. Sema amen. Hata kama umefanyiwa ile umefanyiwa, remain strong woman. Sema kwa sababu mumefanya ile mumefanya, nitasimama kwa haki mpaka haki itendeke. Sitakubaliana na mapepo. Sitakubaliana na walioweka watoto yangu msalaba. I will act with dignity. Sijui kama naongea. This woman ilikuwa rahisi ya kubaliana na watu na kusema hata sikuwa nimeolewa kwa hii boma, hata sina haki yangu. But she said, I will act with dignity. Even if I am forgotten, they will remember me one day. Saul had many wives, but Rizpah is one of the remembered women. Hakukuwa na haki ya kuwa kwa ndoa, confused woman. But she decided to say, even in forgotten place, my voice will be heard. Hata kwa kusahaulika kwangu, wataniweka kwa historia. I refuse not to enter history. I pray today that Selina and you, we are going to enter into the books of history. That there were men in 2026. That there were men in 21st century. That hata kama walisahaulika, wakawekwa parking, walijiondoa kwa parking. Ngoja nikuulize, leo Biblia ikiandikwa, utaandikwa chapter ngapi? What is your name? You. Uko sure tukiandika tutapata Alon in chapter 1 and verse 2? Saying what?
Wewe, what is your name? Patricia. Tukiandika leo Patricia chapter 2 verse 3 itakuwa inasema nini? Ngoja, ngoja tutoe Biblia, we write a new Bible. Are you sure we can get your name chapter 1 and verse 2? Saying what? Biblia inasema na huyu mama akalala akasema, hata kwa machozi, hata kwa kufanyiwa injustice, I will do the right thing. Kuna wamama kesi ikifanywa anasema wacha tu ikue hivyo. Vile mumesema, mimi sina mingi. Kama mumesema niliiba, kama mumesema mimi ni mchawi, basi wacha tu ikue hivyo. Those people don't enter in history. Wale wanaingia vitabu ya history ni wale wanasema, mumesema mimi ni mchawi. Prove it. Prove it. Hallelujah. Hallelujah. Dignity matters even when you are forgotten. Rizpah shows us that she stood in for vulnerable, for forgotten children. Hey, huyu mama alikuwa kakitu, yani hakuolewa, watoto hawana haki, amenyang'anywa watoto wake, lakini alisema msikie, nitafanya the right thing. I will be a voice to voiceless. I'll stand in for marginalized people. I'll act the right way. Say amen. Somebody say amen. Finally, faithfulness is often demonstrated through quiet endurance. Rizpah did not make speeches. Rizpah did not do a lot of action. He never had loudspeakers, but he acted quietly. Somebody say amen. And we say victory is not found only in the battlefield, but also it is found in people who decide to endure problem and never and refuse to lose hope. Matumaini, ushindi haipatikani kwa kupigana peke yake. Inapatikana kwa wale wanasema, ninakataa kukufa moyo. Sijui kupigana vita, lakini nitakaa kumngojea Mungu. Some women, we don't know battle. I was in Nairobi the other day, and I warned women that not every battle is your battle. Usipigane kila vita, utaumia. Oh, mashemeji wakae vizuri. Oh, nataka niunganishe mother in law na father in law. Oh, nataka ndugu zangu na mabibi yao wakae vizuri. Utaweza? Utaweza. Kuna mtu ambaye anaweza kusettlisha issues ya watu? Wamama, sio kila vita unaingia. Vita zingine unafaa kunyamazia. Vita ingine pea Mungu. Vita ingine assume ni kama hakuna kitu. Yaani wanakupiga vita na bado unawasalimia. Mpaka unawaita ushirika na unajua wakupendi. Hiyo ni wale watu wanajielewa. This woman akajua ushindi haipatikani kwa battlefield only. Inapatikana kwa wale watu wanaamua kusema I will not lose hope until I see something happening. Oh, good God. We will not lose hope. Ninakataa kukufa moyo. Ninakataa kukufa moyo mpaka watoto yangu wafanyiwe haki. Ninakataa kukufa moyo mpaka boma yetu ipate haki. Ninakataa kukufa moyo mpaka haki. Hallelujah. Hope remains alive even in seasons of grief. Do you know what? Rizpah endured months of sorrow, but he finally brings restoration. Sema amen. Matumaini inabaki ikiwa hai hata wakati ya shida. Allow me to finish this way. That keep hope alive. Hata wakati machozi hiko, sema kwa ndani yako nina tumaini la Mungu. Hata kama wamekutesa kwa sababu hauna Bwana, sema ile tumaini imebaki. Namtumainia Mungu. Nilitumainia Bwana yangu ikakuwa ngumu. Nikatumainia ndugu zangu, nikatumainia hata kanisa. That I hope My hope will remain alive in Christ Jesus. They might not consider me today to be the best, but I will keep hope alive. There is no justice that have ever happened to you, but keep hope alive. Hakuna haki imewahi tendeka. Nimekuja kukuhubiria, na mimi nahubiria ule mama wa chini ya kwamba siku moja haki itatendeka. Au chanisikia? Kuna haki itatendeka. Mungu ya wajane yuko. Mungu ya mayatima yuko. Waongee ile walisema. Ooh, I will keep my hope alive. There might not be justice imewahi tendeka. I don't know where I'm feeling so tight. That many women, kuna haki haikuwahi tendeka. They said you killed that man. You never killed him. Wanakulaumu kwa watoto kupotea. Hakuna mama angependa watoto yake wapotee. Hakuna mama angependa ndoa yake ivunjike. Some of you, when marriage ilipovunjika, so ukilia utafanya hivi ama ifanywe tena. Women, kuna vitu ilitendeka. Now the first suspect, hata ndoa ikivunjika, the first suspect ni mama. Wacha niwaambie kwa hii mkutano, and I want to announce it very well, na hii ikiende kwa media. Mimi tangu nijue mama hawezi changia nyumba kubomoka, nilifunga mdomo. Wamama wote walioolewa, kila mtu akienda ndoa wanakuanga na agenda moja, aende ajenge nyumba yake na akuwe na ndoa mzuri. Kila mama mwenye alijaribu ndoa inakuanga agenda ni kwamba niwe na nyumba yangu ili nikae na watoto yangu. Ukiona mama anafunga virako na kuacha watoto aliyezaa kwa machozi, huyo mama anakuanga ametafuta kila njia ikakataa. And let it be known ya kwamba sisi tunapoenda kuolewa tunakuanga tunataka nyumba zetu. Mambo inapo, ukiona mama anawacha mzee na watoto, inakuanga amejaribu kila njia ikakataa. I don't blame women who are out of marriage. I don't blame them. Hata niliomba Mungu msamaha, nikamwambia Mungu nisamehe. Nikianzaga kukua mhubiri nilikuwa naambia mama, kwa nini unatoka kwako, si ungevumilia? Baada ya kusikiza stories of women, they have gone hell on earth. Na mama anakuambia afadhali shingo ilibaki. Vitu ingine pastor tutatengeneza Yesu akirudi. Wamama wengi wakitoa, wanaposhika mambo watoto yake na kutoroka kwa ndoa, wanakuanga wamejaribu njia mingi kurejesha hiyo ndoa. I want to pray for those women who are here today that may your hope be alive even when justice has not happened. One day before Jesus come, haki itatendeka. I repeat, kabla Yesu kurudi, kama Yesu atakawia, ninasema haki itatendeka. Mlionyang'anywa haki zenu, mkalaumiwa kwa vitu ambayo hukuhusika, wakakunyang'anya, wakakutesea watoto kwa sababu unasema wewe sio bibi halali. Mungu yuko ya wanaolia kwa machozi. God will hear your prayer. Somebody say amen. Yes. Do you know some women wamepitia issues mpaka wanakuanga tu tayari wanasema liwe tu, because many women, they couldn't marry when they were virgin. Mama wengi walikuwa bikira kweli rongo, na mara mingi ulitrust mtu na moyo wako, ukapea mtu moyo wako, ukamwambia tawala maisha yangu Bwana, badala ya kutawala mzuri akaikanyanga. Wamama wengi tulipeana the whole of us, hatukujibakisha. Ndio nilijua juzi ya kwamba ukipenda mtu pakisha 30% ya kupumua maneno ikiharibika. Mimi sikujua mama, Kitambo tujue tulipeana yote. That is why some women are in pieces. Uko hapa tu unaketi unaona watu wakipendana mpaka unakaa yatima ya mapenzi. Watu wamewahi pendana mpaka ukajiuliza, is there genuine love? Watu wamewahi pendana mpaka ukajiuliza kuna kuanga na upendo ya ukweli. Wamama oye. I told you the message is so touching because hata mimi ilinigusa mpaka nikalia. And I told myself it doesn't matter where people put me, but my voice will be heard. In Jesus' name. I might be looking today as second hand, but time will come I will be the first hand. Come on, ladies. I might be today a second hand, but time will come and overtaking will happen. Hamjasikia? Sometimes you look a second hand to people. Unadhani kama ni kitu unaweza tumwa, enda leta maji, enda osha. Kuna siku hata wewe utatumanishiwa maji. Saa zingine watu wanakupita ni kama wakuoni wakisalimiana because you are not of their standard. Time will come, they will ask, where is this lady coming from? Huyo msichana anawahubiria leo, she was a village girl. Sio kwamba sikutaka kuweka makeup jana. I wanted to belong to some classes here. Because I know kuna wale wamama wanasema, sisi tutafika wapi huko lini? I have come to prove today that if a young girl from a small village can stand before Mrs. Oracle, can stand before Mrs. Rachel, our prophetess, I can stand before the great people. Even you, it is possible. I speak overtaking. May you overtake many. Haujaelewa. Your name might not even be mentioned in this conference. Ya wengine tumementioniwa karibu mara 10. Yako hata haijatajwa. Time will come, God will pull you from there. You might not be beautiful today, but I pray for restoration. Huyu mama alipoweka matumaini kuwa hai, ingawa watoto hawakufufuka, lakini yeye mwenyewe alirudisha heshima mpaka kwa Saul. Mfalme akashikwa vizuri, akasikwa vizuri kwa sababu ya huyu mama. It's not, doesn't mean if you don't have a marriage. I told people if marriage never worked, doesn't mean everything is not working. Rise. Hallelujah. Kama ndoa ilikataa, mwambie watu ni ndoa peke yake ilikataa, lakini kichwa inafanya, tumbo inafanya, hata ile ingine iko sawa. Tell people I'm okay. Ati oh, kwa sababu hauna ndoa ni kama kila kitu haifanyi. Wewe, kama ndoa haifanyi, weka redio kwa nyumba. Wewe dance, aiye, aiye, chipende pende. Hey! Wamama oye! Weka tumaini kuwa hai mpaka haki itendeke. Sasa tulie kwa sababu mtu ali move on. Mzee alikuacha aka move on. Hiyo ni uamuzi yake. Ni wewe uchaamua tu, so you move on. Mchasikia. Unajua mtu akikuacha ni kama anakuweka parking. Ni wewe kujiondoa kwa parking na kujiambia to be in parking, enough is enough. Mliniona nikiwa parking ninaondoka. I recollect myself. I am in pieces, but I am not over. You can be in pieces today, but we say it is not over until it is. Oh, mwingine akaniambia, Pastor, mzee yangu aliibwa. Oh, niliibiwa mzee. Nani anaiba mwanaume? Nani? Chocho kitu inaweza ibwa peke yake, Reverend Rachel, ni paka. Maana paka utaingiza kwa gunia, funga mdomo, peleka kwako. Lakini mwanaume Mwanaume anaamkanga, anavaa longi yake, viatu yake, anapeleka kitu yake. Sikia wa mama, ni kweli. Saa zingine mumelilia kitu ilienda. Mtu ameenda kutumia chombo yake. Was chombo yours? Sikia, you don't need to die. Mtu alipeana chombo yake akarudisha. Kama ilirudi ikiwa mzima, muoshe muendelee. Sasa tulie. Sasa tulie. Sasa tukufe. Na chombo ishatumika. Was chombo yours? Na kama ilikuwa yako, were you consulted ikipeana? Nini inawasumbuanga? Wamama, usiishi kwa sababu ya mzee. Na niliambia wamama, if you cannot live for somebody, live for your children. Kama huwezi ishi kwa sababu ya watoto, ishi maisha yako. Sasa tulilie. Tulie wote juu ilipeanwa. Tulie. Ilishapeanwa. Ilikulwa. Ilikulwa. Na sijasema wamama mu revenge. I have said if it has happened, na mshaombana msamaha, close that chapter. Open a new chapter. Tell yourself, hapa sitoki. So long as hajakukata shingo na sio marriage iko abusive. So long as kuna vitu unaweza rekebisha, weka matumaini ikue hai. Weka kia ya maombi. Weka kia ya kujipenda. Wamama oye. Vitu tatu ama nne ndio niende niketi. Ya kwanza, jipende kama mwanamke. Love your. Hakuna mtu atakupenda kuliko vile unavyojipenda. Breaking news. Hakuna kitu mnaitana na mzee yako. Yeah. Sio mtoto ya auntie. That is your husband. Kenye iliwakutanisha peke yake Biblia inaita companionship. Kenye imewaleta pamoja ni watoto. Damu yako na yake si moja. That is not a brother. That is why akisema anakuua, atakuua. You are not a sister to him. Mnanipata wa mama? Hakuna mtu ameolewa na ndugu yake. Ingewezekana tungeolewa na cousins. Damu ingekuwa iko ndani. That person ni Mungu alikupea na akapima pangi yako. Na uenda simu ile uko naye. Akaweka ratili, Mungu akaona mwenye utatoshana na yeye. Akaenda kwa store yake. Pastor Rejo akaenda kwa store. Akatafuta mwanaume wa kukupea. Alipima akaona ni nani ataweza uenda simu ya hii mama na hii bangi yake ni kama imechemushwa na gas. Akakuchomolea moja. Yeah, that is why many women wanakaanga wakisema nilikuwa na mtu yangu. I had my person. Hata sahi tukiongea anafanya Kenya Power Nairobi. Sijui hii shetani aliniambia nini tukakutana, sijui. I had my person. Mama oye. Nani amewahi sema nilikuwa na mtu yangu? Weka mkono ikienda chini. Tuko wengi. Many women regret that I had my person. But it has happened. Wow. And I told myself, kama nimejipata kwa Wekesa, tutakaa na Wekesa. Tutasukumana. Tutamenyana, lakini hatuachani. Hata nini ifanyike, I will fight for my marriage. Young women who are here, fight for your marriage. Tell the devil, hapa haupati. Jipende. Mnaona hii nguo umevaa juu? Eh? Hiyo unatupenda, hiyo ndio vile umetuonyesha. Nguo yenye unavaa ndani ni kujipenda. Mko sure tukisema saa hizi tutoe hii nguo ya juu? Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Unajua kuvaa ya ndani ni kujipenda. Kuvaa ya nje ni kupenda watu. Ni kupendeza watu. Kuvaa ya ndani ni kujipendeza. Muko sure tukitoa nguo tuweke pulpit, kisha tuseme Walking Grace Girls. Do you know hata tukipanga wazee hapa, hata chua bibi yake akiangalia huko. Ukivaa nguo ya ndani mzuri ni kujipenda. Ukivaa ya nje ni kupendeza watu. Wamama oye, umevalia shilingi ngapi ndani, alafu umevalia ngapi nje? Wacha tuone kama unapendeza watu ama unajipendeza. Fanya hesabu, fanya hesabu. Brani ya 50 bob. Fanya, fanya, alafu unapendeza watu ama unajipendeza? Atukwe tu genuine. Let us be genuine. Wangapi wanasema pastor, mahali nimekaa mimi nimejipendeza? Weka mkono juu. Kujipendeza ni kumaanisha kenye iko ndani ni expensive kuliko kenye iko nje. Haya, wangapi wanasema pastor, kenye iko mahali nimeketi kabisa, kusema ukweli nimependeza watu? Haleluya. Wangapi wanasema hatuelewi unasema nini? Nimesema neno la kwanza, wa mama jipende. Kutoka nguo ya ndani mpaka juu, love yourself. Nguo ya ndani vaa miezi 3, ukimaliza choma. Yes. Enda duka tafuta ingine. Vaa nguo yenye inakamata mapurupanya, inafuruta ema, inakasa. Ndio usiende ikisema ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. They don't love themselves. Hey! Wamama oye! Jipende. Hata mswaki ya meno. Wengine umenunulia watoto yako imeisha mpaka imekaa hivi. Inda kuna wekanga. How much do you love yourself, women? Wamama oye. Wacha nikwambie Reverend. Hii wamama wameng'ara hapa. Hapa. Nataka tu uwafuate. Wakiingia nyumbani dakika 5. Watoe hii nguo, waweke kando. Waoshe makeup, waweke kando. Watoe nywele, waweke kando. Alafu wanavaa nguo ingine. Sijui ilikuwa dress, sijui walisaidiwa, sijui ni dera, na kama ni dera sijui ilikuwa kala gani. Ilikuwa blue lakini imekuwa white. Watoe bra, watoe ile ingine. Ii, wa mama ye. Alafu aweke ile kitu ulisema stocking kichwa. Nakwambia mama anakaa kwa nyumba kama scarecrow. Saa hii wa mama siku moja tembea manyumba yao na usiambie nitakuja. Pata tu abrupt. Utashangaa, utauliza, nilikuwa nauliza mama wa hii boma. Utafikiria ni mfanyikazi. Utaona miujiza na ishara. Wamama, hiyo manguo mnakuanga naye kwa mlango, nani aliwapea? Tuongee tu. Nani alikupea hiyo? Ni kampuni uliendea? Mzee tena nguo ingine yani haina shape. Kama ni trouser, sio tirikwinje, sio short. Rangi ni mbaya, mshono ni mbaya. Yani, unajua wamama Reverend wanaishi maisha mbili. Kuna maisha ya hapa nje ya kupendeza watu, alafu kuna maisha yake. Unaona vile unakaa kwa mlango, hivyo ndio vile ni maisha yako. Hii ya nje ni yetu. Ukiwa mlango, how do you dress? How do you love yourself? Hauna bra, hauna chochote, mwili tu inakaa hivi. Yani hata Watoto yako, wanaambia wamama, kama huwezi heshimu mtu, heshimu watoto yako. Dress to respect your children. Mpaka nguo ya mama inakula lunch, lunch, lunch. Alafu dera ni mbaya. Ikikulanga lunch haitoki. Mama, Ni mbaya mama akiamuka nguo yote imeenda lunch. Ni mbaya. Ni mbaya. Mama na Mama, kama huwezi faa kufurahisha wewe, faa kufurahisha watoto yako. Take care of your children. Respect your children. Yaani unavaa nguo mpaka watoto wanajua ile suruali umevaa. Mpaka unasikia watoto wanasema kai kai ni red, red, red. Red, red, red. Mimi niligrow mama wetu. I want to say this. Mimi sikuwahi ona nguo ya mama yangu ya ndani. Lakini wamama wa siku hizi wa hapa Mombasani, wa huko, msinikasirikie, si chakula lunch. Wanaanika kwa kamba na nguo, si mbaya, lakini huwa tunasema hata nguo ya ndani iheshimiwe. Si mbaya kuweka kwa jua, tulisema tutoe kwa jua ndio tusishikwe na magonjwa. Lakini have a specific place unaweka nguo zako. Sio unaweka alafu unaambia watoto, we, nikichelewa mtanitolea. Alafu asubuhi unatafuta, unashindwa uulize watoto ni nguo gani unauliza. Mliona? Watoto wanauliza nini? Nimesema mliona kweli? Watoto wanakuuliza, mam, nguo gani kwera? Nimesema mliona? No. Because hata wewe mwenyewe huwezi uliza watoto mliweka wapi. Naomba let us respect our children. Wamama tujiheshimu na kuheshimu watoto wetu. Si ni family life. We must respect ourselves. Let's consider also children. Si ni kweli wamama? Ya pili, as a woman, jifunze sana, na ninarudia hii nimesema mahali, kutobeba watu. Jifunze kushukisha watu. Ambia watu stage. Haujasikia? Wale watu umewabeba, mwambie mumefika kwa stage. Ndio hiyo. Washuke. Mioyo ya wengine hapa inakaa kama gari matatu. Watu 14 wameketi ndani. Sio mother in law, sio mzee wa mita, sio reverend, sio mama kanisa, na vile ako msito, si utakufa. Kuna watu wamebeba watu kwa mioyo yao. Na wacha niwaambie, the moment you carry people, people will never give you happiness. Ukibeba watu, utawahi kuwa na furaha. Watu hawapei mtu raha. Kuna mtu amekuja hii conference tangu akuje hajawahi cheka. In fact anakaanga akisema kai, mnachekea? Oh. Hata akiona watu wakicheka, anashindwa watu wanafurahia nini? Hata reverend akisema furahini Mwokozi wako furahia. Kwa sababu ndani umebeba watu. Niliambia wamama, usijinyime raha kwa sababu ya mtu. Raha jipe. And for your information, wale watu umewabeba wengi wao, those people are people of not of your caliber. Fanya research. Watu umewabeba ni wenye wako chini yako. Na Reverend alitufunza siku ya kwanza ya kwamba nyinyi msipochukua kitu mimi nachukua. Kwamba tafuta watu tano wenye wako juu yako. Financially, miaka, upako, influence, hukusema ya tano, exposure. Alafu wale wako chini yako watakufuata. Ulinifunza, naenda tafuta tano. Alafu kuna watu naenda kuacha ndio wanifuate. Yaani nakwambia hii naenda kung'aria watu.
Sema amen. Watu ngapi umebeba? Some of you, you are very beautiful, but kwa sababu ya kubeba watu, sura imekukataa. Umezeeka kuliko adui zako. Listen, ukibeba watu miaka mingi, unaanza kufanana na hawa. Hujaisikia mtu anakuambia kaina unafanana Mary, unaambia ishindwe hata tuongee na hiyo setani. Hamjawahi sikia? Yaani kumbe unabeba adui mpaka unafanana na adui. Leo kwa jina la Yesu tunasukisha watu tuliowabeba wamefika wapi? Washuke. Nasema washuke. Fanya moyo wako kama gari private. Gari ya ile tulipitia jana na juzi ni private car ya huyu mama. Ilikuwa mtu akisimamisha hapo kwa bridge, mama anawakisha taa. Yaani kumaanisha space hakuna. Ya pili ni kusema hakuna nafasi. Yaani anachakua mwenye kubeba. Hata moyo wako chakua mwenye kuingia ndani. Ukiona huwezi trust anybody, weka Yesu peke yake. Nasema sukisha watu. Mambo ya kubeba watu, enough is enough. Akipato ikuche Jesus. Hivi ndio vile itakuwa kila siku. Ai, nimekuja. Hii imeenda. Nasema that was by the way, on a line note. Nasema jifunze kutobeba watu. Nilikuwa victim ya kubeba watu. Nikikukasirikia unakaa moyo wangu miaka 5. I carried people. I carried a man aliitwa Joseph. Na hakunikosea, alikosea baba yangu. Nikakasirika kwa niaba ya baba. Na kumbe wakiwa ulevini walienda wakasameana. Haujasikia? Walienda wakasameana, mimi nikabaki nikibeba. Sikusalimia 5 years. Siku moja nikiomba Mungu niende Tanzania kuhubiri, nikaota ndoto. Nikasikia kama niko na kiu, koo imekauka. Nikasikia maji kwa ndoto tu. Nasikia maji inakuja chirrrr, ile ya baridi sana. Ni kama mtu anamwakia kwa kikombe. Nikasema leo ninakunywa maji. Nikiwa nakunja koti nikunywe maji, China Joseph ikafunika hiyo maji hivi. Nikasema ishindwe. Joseph hii ni nini? Nikalala. The same dream. Kiu unasikia kwa ndoto ni kama inakata koo. Nikaona maji inakuja, ndio hii maji baridi. Nikapokea na mkono. Nikitaka karibu ulimi ikutane na maji, Joseph ikazuia maji. Na sauti ikasema, sukisha Joseph ili nikubariki. Mimi sikusikia nikisema Joseph toka. Akili ilikataa kutoka. Nikarudia ya pili, Joseph toka. Kitu ikataka kuninyonga. Niliweka ya tatu, kia ya mwisho. Kila mtu kwa boma aliamka. Hiyo ni saa 7 usiku. Nikasema Joseph toka. Na nikasikia kama mzigo niliokuwa nabeba kwa mabega ikaanguka. Hapo ndio nikajazwa Roho Mtakatifu. Nikanena kwa lugha mpya. Niliomba nikaomba mpaka nilijipata ndani ya kitanda. Sijui vile niliingia. Na kutoka siku hiyo maisha yangu ikakuwa light. That is when I was invited to open a church in Tanzania. I opened a church in Uganda and I opened 14 churches in Kenya. Some of you, you are going for the nations, lakini wale umewaweka ni village women. Utaenda. Breaking news, utaenda. Uweke watu wenye ni wa standard ya chini na unataka enda mbali, ni ngumu. Shukisha hawa ili Mungu akuconnect na the source, the river, the flow of God. Hey! Unaona, tunafaa kuunganishwa na moyo ya Mungu direct. But ukibeba watu inakuzuia. Ina even zuia baraka zako. Sema amen. Hata ukiwa kanisa watu wakirukia Bwana rukia, wewe uruki.
Unarukaje na wewe ni mzito? Rukia Bwana, rukia. Yo mama. Na sura ni ngumu kama makoti ya punda. Ah. Confirm kwa jirani kama ako na pages tatu kwa uso, mwambie sukisha watu. Angalia jirani, confirm tu. Confirm. Sura ngumu, unakaa umekunja sura, hauna furaha. Sukisha watu, somebody say lazima washuke katika jina la Mimi nimesukishanga watu, siweki hapa. Niliambia roho yangu, kazi yako ni kupam damu, tuelewane. Kazi yako ya pili ni Yesu kutawala ndani. Bwana yangu, watoto yangu, marafiki wa maana. Marafiki lakini wa maana. Kuwa na shida ndio uchuange una marafiki. Ingia shida leo ndio uchue aunanga watu. Utascroll simu kutoka letter A, unamaliza A, unaenda C. Do you know when you go through problem, you realize you have numbers, you don't have contacts. Some of you, you don't have contacts, you have numbers. Na ndio nikaambia watu kwa maisha yako, don't save people in your heart. Save people in your phone. Wakikusumbua, wakikusumbua, usiweke watu kwa moyo, weka kwa simu. Wakikusumbua, mbona we usemi delete, unakaa suspect? Yes, usiweke watu hapa. Weka watu kwa simu, wakikusumbua. So long as kuna mahali pa kudelete, mtapata mkidelete. Na akikusumbua zaidi, block. Akule block. Yeah? You block and you do what? You report. Tafuta mahali imesema block and report. I don't know where I'm reporting to. Listen women, shukisha watu. Wengine hapa mtachatirika. Haujakuwa tajiri kwa sababu ndani yako umebeba watu wa chini. Kutoka leo lazima nimesema wafanye nini? Hata yule hakukutakia ukwe pastor. Shukuru umekuwa pastor. Sema amen. Naambianga watu msiponikaribisha, Reverend Rachel atanikaribisha. Na guess what? Mrs. Oracle ameniambia atanialika. Mimi nawaambia hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Ngoja kwanza, kwani mnatoka wapi? Nyinyi wa Nairobi? Nikuje nisikuje? Na unajua huko, sikia. Huko kwa madhe shida hakuna. Huwezi peleka umaskini huko, unaenda kitajiri. Hey! Hey, hata nimejisikia niko. Mungu atafanya. Semeni amen. Wamama oye. Mtasukisha watu. Kweli? Ni nani huyu amekusumbua imekaa moyo wako? Niliambia wamama, ukiwa na uchungu, I am finishing, eh? Ukiwa na uchungu ni kama kumeza rat and rat kikombe mbili. Alafu uketi kwa kiti na kulala kwa sofa set na kungoja aliyekukosea akufe. Nani atakufa? Nani atakufa? Sikia mama, wacha kujiweka kwa strain na umemeza sumu. Toa hiyo sumu. Wachilia watu leo. Hata kama alikunyang'anya mzee, wacha aende. Hata kama alikutendea nini, shukisha leo. Tembea kwa hii conference ukiwa huru. Yaani wakisema tuimbe, unatamani tu uruke, maana uko very light. Lakini ukibeba watu mama, utakuwa mzito. Wenye muko maofisi mtakuwa mzito. Na unajua wale wamekukosea wanapendanga kucheka mpaka usikie.
Kwanza kama mnaishi plot moja, anatoka asubuhi anasema setani yako. We sasa ndio unaitwa setani. Sasa hawakuiti China. Alafu anaanza sasa ndio usikie. Na unatoka unasema unaona hii kitu? Hii ni setani mkubwa Lucifer. Kati ya yule anacheka na wewe, nani atakufa mapema? Do you know the agenda of the enemy is you to kutokuwa na furaha, ni wewe kukasirika, ni wewe kuhuzunika, ni wewe kutocheka, ni wewe kutofurahi. Sikia, ukishukisha watu leo utacheka bila bila. Yaani sio pesa, yaani uko tu na raha. Hata kama mzee alikuacha unacheka tu. Unasema watu, oh my God, it's only God. Oh my God. Mpaka watu wanasema, si unisaidie change ya 1000 na ndio hauna. Kumbe ni furaha. Ukiachilia watu, furaha inarejea. Ukiachilia watu, raha inarejea. May God restore your laughter. May God restore your peace in the name of. Toka tu kwa hii conference ukifurahi. Sijasema enda samea, itatoke. Kama ni Mary, mwambie Mary. Ikikwama ita mimi. Ikikwama zaidi ongeza Rachel. Usiite mama haraka. Hii haitatushinda na Rachel, tutang'oa. Mwenye ako hapa tunang'oa. Ndio utembee ukiwa huru. Kila alikutendea alifanya na akaenda. Akitaka ukufe, prove to them ya kwamba mahali mliniwachia hamutanipata hapo. Mlifikiria naenda kukwisha, ndio nainuka. Somebody shout amen. Can I say number 3 so that I sit down? Number 3, women, learn to recollect yourself. Jifunze kujikusanya. If you were broken into pieces. Sikia. Sikia hii, mimi si kukucha na notes, mnaandika. Mna reading kweli kusoma hiyo notes ama nini? Nikupendeza mhubiri. Nasema, hello. Fanyeni hivi. Siliwaambia mimi si kukucha na notes. Mtaandika ya Oracle na ya Rachel. Yangu ni bora uhai, sawa? Sikia mama. Every woman, 90% nimebakisha wahubiri, wamewahi pitia a case of a cheating husband. 90% of women. Kama hajawahi danganya, amewahi jaribu kudanganya. Ama amewahi onyesha dalili. Hapo kwa dalili. I say 90% of women. And it means many women have been broken. Because mioyo ya wamama sisi hatubakishangi, tukipenda mtu tunapenda yote. Ama ulibakisha? Na juzi nikafanya research kwa hii dunia, wamama peke yake ndiye hatuna kwetu. Kwa sababu ukiwa kwenyu ukifika 30 years, 40 years, baba anasema utaenda lini kwako. Ukiwa kwako ukileta shida, mzee anasema utarudi lini kwenyu. Umeipima kabisa ukaona uko na kwenyu. Pima tu, pima tu. Hata mahali unaita kwenyu ni kwenyu kweli? Kwetu ni mbinguni. Kwetu ni kwa Baba. Wamama wasiokuwa na makao hoye. Learn to recollect yourself. If you are in pieces, I told women, ukijua uko chini, the only remedy sio kwenda chini tena, ni kujikusanya tena. Jiambie hawakufunja mifupa, hawakukata shingo, hawakunifinya, bado ninapumua. Confirm kama unatembea. Kama mguu inakanyanga chini, confirm uko na mifupa 206. Confirm. Kisha ujiambie from here I'm rising up. Nilisema siku moja, afadhali mtu akufunje mifupa, maana uko na mifupa 206 kwa hii mwili, lakini moyo uko naye ngapi? Kama mtu hawezi Kukupea pesa ya dawa ya pressure, asikupee pressure. Haujasikia? Kama mtu hawezi kukupea pesa ya inaitwa nini ile inaletwa na stress, watu wa mental. Eh? Kuna hata kukua paralyzed, stroke. Kama mtu hawezi kukununulia dawa ya stroke, asikupee stroke. Kama mtu hawezi kununulia dawa ya pressure, asikupee pressure. Kwa jina la Yesu sema amen. Kama hawakukumaliza siku ile, ninatangaza watakumaliza. Kama hawakukumaliza siku ile, hautaisha tena. Kama hukuisha kabla hujachuana na Salina, sasa umechuana na Pastor Salina, utakufa kweli? Ukufie mtu mwenye uitani kitu? Surely. Wamama oye. Wamama wakikufa watu wawili wanalianga ya ukweli. And I stand to be corrected. Mwenye analia ya ukweli ni mama yako aliyekuzaa. Anasema mtoto yangu aliyelala kwa tumbo na mtoto yako uliyemzaa. Anasema mama yetu. Lakini wengine ni escorters. Kwanza kama ni Waluhya, oh, watakuwa wana confirm kwa sanduku, wakiconfirm kama mchele imeiva. Hihi, hihi, hihi. Women don't die. Nilisema mtu wa mwisho kukufa ni mimi. Nitakufa ndio nifunge mlango ya dunia. Nimekataa kukufa. I refuse to die. I refuse to die. Hata wewe sema sitakufa katika jina la Wamama, usikufe, maana ukikufa mzee ataoa tena miezi 2. Huko hata haifiki mbili. Kwanza siku yenye unazikwa ndio kuna moja amekuja kupembeleza, kumwambia don't worry, mwenye amelala ni setani nusu. It is well with your soul. Nikufe, sikufi. Nakataa. Sema amen. Kama kuna mtu anafaa kukufa wa mwisho ni mama. Wa mwisho ndio tufunge mlango ya dunia tukienda ni wewe. Don't die. Kama huwezi ishi ya mtu, ishi maisha yako. Women, go back, recollect yourself. If you are in pieces, unganisha pieces, make somebody out of pieces and tell yourself, sikukufa wakati sikujua Yesu, wakati sikujuana na Reverend Oracle, leo nimejuana. Kama sikukufa, sitakufa tena. God bless you. Nimemaliza.